وكان صلى الله عليه وسلم يحتمل ما قد يقع منهن من خطأ. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akistahimili kile kinachotokamana na wao ni wake zake katika makosa. Wayasbiru alayhinna fi munaqashatihinna lahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasubiria wanapomnakish, wanapojadiliana naye na kumrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wake zake. Wayaghuddu at-tarfa amma yakunu bainahunna bisababi al-ghayra, na wakati mwingine akifumbia macho yale yanayotokea baina yao wake zake katika wivu, kwa sababu hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia kwa wanawake. Ikiwa mtu ana mke zaidi ya mmoja asitarajie amani, yani kila kitu kizuri kina thamani yake. Kwa usiende ukatafuta kuoa mke wa pili na watatu na utaki kujua kuwa wanawake wana nini, wana kitu chaitwa wivu kinachoshinda watoto. Yani ule wivu wao saa nyingine utafikiria ni watoto wa miaka 3 ama 4 kweli, ukaja ukaona vitu, sasa hii nini, bala gani? Lazima ufanye subra. Sudi ataka fanya subra, wataka starehe, wataka kuwa na mke zaidi ya mmoja, sio? Lazima uwe na subra, ujue tabia za wanawake katika jambo hili. Na ndiyo maana ukaona baadhi ya vijana ukurupuka, ajiona yana nguvu tu kuwa naweza amekuoa watatu wanne, lakini mara tu usikia amemwacha huyu, mara usikia amemwacha huyu, akaharibu ile sura ya hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu halijui ukweli wake na namna lilivyo lile jambo. Na tukisema haya isije ikaeleweka kuwa huyu bwana hataki watu wawe wake wa pili. Oa, lakini baada ya kuwa umejipanga. Na pia katika kujipanga uwe na kifua kipana. Kuwa na kifua kipana utakuja kulala nje. Hawaambii tu wakiona na wakiwa watatu, mimi umeona akijifurisha kifua, muulize kuko salama huko, hebu tueleze kukoje. Kuna sahibi yangu mmoja maskini, kuja kutana naye siku moja Ramadhani asubuhi, macho yamefura. Vipi? Akasema hivi ninakesha kibandani. Daku umekula kwenye kibanda cha chapati cha kukesha. Mmoja vile vibanda vya kukesha vile. Wafikiria pale kwa mama wa Kiswahili wanaopika vizuri ni maragwe. Pale yale maragwe ya magadi yale. Na chapati zile translucent. Nikisema transparent itakuwa nimekosea, maana huoni, lakini translucent kwa mbali wamuona mtu kule ukiinua hivi. Kunani? Mpandwa na hasira huyo bwana akanifungia mlango, akakataa bwana kunifungulia. Au utafanya nini wewe? Sasa wewe ukileta upando na mori mimi nitamwachilia mbali mimi. Mambo yaendi hivyo. So wewe nenda kaoe uone. Pili. Kama waweza kumuona kama kidogo akili zake zimemruka, huwa yuko namna hiyo. Sasa ya mambo lazima usubirie. So wewe wataka kuongeza, sio? Lazima usubiri. Kuna wengine wapata zaidi ya hili. Kuna mmoja kaalika wenzake nyumbani, ana wake hao wawili sijui watatu. Sasa amewalika wale wenzake, wale wenzake wote wana mke mmoja mmoja. Sasa iwajisifu pale, unaona bana raha ya kuwa na wake watatu sijui nini, pikiwa vizuri na nini, kumbe yule mke amsikia. Allah alazim, kisa kweli amsikia kule ndani. Allahu akbar. Mara marafiki wa sufuria za tupa, mara sinia za tupa. Jamaa walijitafuta, wa kabakishwa peke yake, watu wacheka, yani si watu wankasirika. Kumbe misifa yote haya ndo mambo haya, mpaka rafiki zake wamefukuzwa, chakula kikuliwa tena, pigwa na sufuria. Jifanya jipige kifua. Mambo yatokea tena, haswa wanawake ambao kusoma dini. Ai, anaenda kujitafutia balaa.
Kwenda kuongeza mke hakusoma dini wala hajui chochote katika dini, bimaana dini yake haimdhibiti na kumzuia katika kumbe hapa nkupita mipaka, usifike hapa. Haya baadhi ya matukio. Sisemi hivi usio kuna raha yake pia. Huku mpata mtoto mmoja, huku mmoja, huku mmoja, mwaka mmoja na watoto watatu. Wale na mke mmoja apata mmoja tu, ndio na watoto watatu. Mwaka wa pili mara yule amezaa pacha, yule amezaa pacha, mashallah. Mara tuwashtukia na watoto 10. Sasa yule rafiki yake, vipi umfikisha watoto wangapi? Na 10. Wacha urongo wako wewe. Mbona una wivu? Zile tabu zile anazozipata ndio hii basi raha yake. Na pia rais bila nchi, akienda huko apokelewa, akienda huko apokelewa, watu wamshindania. Sasa akiwa mwerevu yeye ajifanye yeye wakati kama referee pale. Angalia watu kupiga na ndondi tu. Rais bila nchi. Kwa hiyo yako haya pia na yale pia yako. Mfahamu sio? Huku kuna hili na huku kuna hili. Lakini tutakwambia tu ile mechi ya ndondi ikiharibika, wale wana ndondi kwa kugeukia wewe, utajua hiki cha mtema kuni wasema wenyewe, kilichomtoa kanga manyoa. Ndio wampata mtu hiyo swali kisa kunani wasonya sonya kwenye swala wewe, kumbe mambo ya muingia tu mambo. Huku anaambiwa lete unga, huku anaambiwa lete sukari, huku anaambiwa sijui lete nini, na tena utiriri tiriri kweli kweli. Mpaka a'udhu billah, a'udhu billah. Ya swali huyo. Sasa mwenzake sema kama mwenzetu vipi? Alafu utamwona barabarani akitembea. Sasa itakuwaje sasa? Sasa usifikirie pia tasbihi hiyo, azungumza mwenyewe peke yake huku atembea, huku yatembea. Sasa ingine waweza kumlaumu mtu apigiwa honi barabarani. Pop. Wewe huoni barabara? Sioni kweli. Usifikirie nao sioni. Na mambo kichwani sioni.